Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo ninataka nikufundishe kitu ambacho kitaweza kusaidia kwenye safari yako ya maisha hapa duniani. Na leo tunaenda kuangalia ndoto tano kwamba Mungu anahitaji uokoke, Mungu anahitaji uanze kumtafuta, Mungu anahitaji uanze kubadilika. Safari ya maisha ya watu wengi hapa duniani, tumeokoka lakini hatujaokoka. Yaani ikiwa na maana gani? Tunahisi kama tumeokoka lakini kumbe bado hatujaokoka. Matendo tunayoyatenda, maisha tunayoyaishi, njia tunazopita na vitu tunavyovifanya, ina maana havimpendezi Mungu. Ndio maana sauti inapokuja ya Mungu kupitia ndoto na maono inakuwa tofauti. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 50 kinaonesha wazi wazi kwamba kuna kipindi Mungu ataficha uso wake, kuna kipindi Mungu hatotaka kusikiliza. Ndio maana ukisoma pia kwenye kitabu cha 59 Isaya sura ya kwanza, Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, anakuambia mkono wangu si mfupi usikuokoe, wala sikio langu si zito lisikusikie, ila maovu yenu yamenifarakanisha na nyinyi. Unapoota ndoto hizi, Mungu anataka ubadilike. Ndio maana ukifuatilia vizuri kitabu cha Ayubu 33 14 mpaka 30, lakini mwanzoni mpaka 16 pale anasema anazungumza na wewe kupitia ndoto na maono. Ndio maana anaweka mafundisho yako kupitia ndoto, maono au usingizi unapokuja kitandani. Ndio maana pale mwisho anakuambia hivi kwamba ukiwa na malaika unaweza kusikiliza na kujua kile alichomaanisha, lakini kama basi mtafute mkalimani mmoja kati ya 1000 atakayeweza kukupa fasiri ya ile ndoto ambayo Mungu amezungumza na wewe. Ndio maana kipindi kile alikuwepo Daniel, alikuwepo Yusufu, walioweza kusaidia ufalme wa kipindi hicho kufasiri ndoto na sauti ya Mungu. Sasa leo nataka nikufasirie ndoto hizi kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto ya kwanza, ukiota umevaa nguo ya magunia. Ukiota nguo ya magunia, nguo ya magunia ni nini? Ni ishara ya kujidhiri, ishara ya kupoteza ile thamani na heshima. Nikiwa na maana gani? Mungu pale anakupa taarifa kwamba uanze kubadilika, uanze kujidhiri, uanze kumhitaji, uanze kumtumikia, uanze kumwamini, uanze kujirudi na kuacha mabaya. Ndio maana ukifuatilia vizuri Mordekai kipindi kile anatafutwa kuuawa na Naaman pale baada ya kutaka kumuua, kupanga kumuua, aliweza kuvaa nguo ya magunia na akaanza kuomba. Lakini ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu, asilimia kubwa wana wa Israeli walipokuwa hawampendezi Mungu walikuwa wakijidhiri kwa kuvaa nguo za magunia ili waweze kumpendeza Mungu. Lakini ndoto ya pili, ukiota unanyolewa ndevu. Ukiota unanyolewa ndevu. Kunyolewa ndevu ni kupoteza heshima. Kunyolewa ndevu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Isaya 50 anakuambia nitawanyoa ndevu mashavuni. Nikiwa na maana gani? Watu wanaokunyoa ndevu ndotoni, ina maana unapoteza ule wanaume, unapoteza ile thamani, unapoteza ule utu wako, unapoteza ile hadhi yako kama mwanaume, ina maana unapoteza ile nguvu ya umiliki na utawala. Sasa ndio maana ukifuatilia kwenye maandiko na watu wa Israeli wengi huwa wanyoagi ndevu, wanabaki na ndevu, ikiwa ni ishara ya heshima, ikiwa ni ishara ya kibali, ikiwa ni ishara ya wanaume. Kwa ukiona unanyolewa, jua unapoteza kile kibali mbele ya Mungu. Lakini kitu cha tatu, ukiona unapigwa mgongoni na kitu, labda ni jiwe, labda ni fimbo, kupigwa na jiwe au kitu chochote mgongoni, ina maana ni adui anayetokea nyuma kutaka kuharibu maisha yako. Nikiwa na maana gani? Inawezekana ni rafiki anayekuzunguka, au kuna watu utafanya nao biashara wataanza kukuzunguka, kuanza kukuharibia kutoka nyuma. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini tunapokuwa tunasonga mbele, maadui wanaotoka wasioonekana kwa nyuma ndio wana pasenti kubwa ya kuharibu maisha yetu. Kwa mfano, kitu kinachotokea nyuma ni rahisi sana kushambulia na kikakuharibu, lakini kitu kinachokuja kwa mbele yako ni rahisi sana kukiweza kukipambana, kukikwepa na kujua vizuri ni kitu gani. Kwa mtu yeyote unapoona anakupiga jiwe, labda ulikuwa ni ndotoni, unashangaa umegeuka hujamuona, ila jiwe Limekupiga au fimbo imekuchapa, ina maana ni adui wa siri anayelenga kuharibu na kuteketeza maisha yako. Lazima uangalie njia zako, uangalie thamani yako, lakini pia angalia wewe ni mwaminifu vipi kwa Mungu, lakini pia angalia kwa nini mashambulizi yananisumbua. Baadaye nitakuelekeza nini cha kufanya. Lakini pia ndoto ya nne, ukiota au unaficha uso, labda upo, ina maana kuficha uso ni ishara ya aibu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Mungu atatuficha uso wake. Nikiwa na maana gani? Kwamba hatutomuona, hatuweza kutupa kibali chochote, hatutoweza kupata mafanikio yote. Na mtu ukiona anakuficha uso, ina maana hataki upate chochote, hataki umjue. Inawezekana hata kama alikuwa ni chanzo cha baraka kwenye maisha yako, ina maana ni mtu ambaye ameshajiweka mbali, ambaye hataki kuhusika kwenye kitu chako chochote. Kuchunguza kwa nini nimeficha uso, ina maana ni kuacha kuona fursa. Kuficha uso ni kuacha kupiga hatua. Ndio maana kwa mfano tuseme umefunika uso, utaweza kutembea? Utapotea. Umefunika uso, utaweza kupata chochote? Hapana. Umefunika uso, unaweza kumwona mtu hata kama anataka kukupa zawadi, au utaweza kuona uso wa Bwana? Hapana. Ukifunika uso, kuna possibility kubwa ya kukosa fursa, kukosa mwelekeo, kukosa njia, kukosa kitu unachokihitaji na kupata kitu ambacho wewe hukukihitaji. Kwa hiyo ni ishara pia ya kubadilishiwa baraka na kupewa laana. Lakini kitu cha tano, ukiona unatemewa mate, kwa sababu maandiko yanasema, ukisoma Isaya hiyo 50 inakwambia hivi kwamba nitawatemea mate. Nikiwa na maana gani? Kwamba kila mtakako kwenda mtatemewa mate, au Mungu atakutemea mate, au utatemewa mate. Kutemewa mate ni kudharaulika. Ndio maana akasema tu mtu akifanya hivyo, ina maana kama amekudharau, yaani kama anakuona wewe huna thamani yoyote. Ndio maana mbwa au kitu chochote kinachotoa harufu mbaya utatema mate. Kwa ukiona unatema mate ndotoni, ina maana maisha yako hayako salama, ina maana yanatoa uvundo, ina maana hakuna hatima itaweza kufanikiwa, hakuna chochote kinachoweza kuleta matokeo. Unachohitaji ni kuanza kujisafisha kwa damu ya Yesu. Unaanza kujisafisha kwa vifaa vya kiroho kama ni maji na mafuta ambayo yameombewa kwa utukufu wa Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza utumie, lakini pia unaweza kutumia neno la Mungu kwa kujiosha, kujitakasa na kutoa uvundo. Sasa nitakuelekeza vifungu vya Biblia vya kusoma ambavyo vitang'alisha nyota yako na maisha yako ili uanze kuwa ni nyota inayong'ara hapa duniani. Lakini kabla ya kuvipata hivyo vifungu, kwanza hakikisha unaomba rehema kwa Mungu, unasamehe wote waliokosea, unafunga mfungo hata siku tatu au siku moja, masaa 12 au masaa 24, kwa kumwambia Mungu akusamehe kwa kutumia Zaburi ya 51 na Zaburi ya 103. Lakini soma vifungu hivi ung'arishe nyota yako na mafanikio yaanze kukufuata. Soma Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 28. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44. Soma kitabu cha Isaya 45 mstari wa 3. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12. Lakini pia soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 14 na soma kitabu cha Hagai 2 kuanzia mstari wa 6 mpaka 9. Unaposoma hivyo vifungu vya Biblia kwa imani, nakupa uhakika utaanza kuona matokeo. Maisha ya hapa duniani, wewe hutakiwi kutumia complication kubwa sana. Kwenye maombi, sala, maombi hayahitaji complication, ila yanahitaji mahesabu ili uweze kujua nashindaje, napenyaje, nampendezaje Mungu, naishaje maisha matakatifu, napataje matokeo pale ambapo kila mtu hataki mimi nifanikiwe. Maisha hapa duniani, ukijua mahesabu, hakuna giza linaweza kushinda. Naomba kwa Mungu kwa jina la Yesu, kuanzia leo mambo yako yaanze kufanikiwa. Kuanzia leo chochote kile ambacho kilikuwa kifanikiwi, Mungu aanze kukiwekea tiki. Unachohitaji mahesabu, anza kutengeneza utakatifu, anza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Acha mabaya, rafiki yangu. Mabaya hayatokufikisha popote hata siku moja. Lakini baada ya hapo, nataka usiache kutuma maombi yako 12. Watu waliotuma maombi leo wamebarikiwa, sababu tunayaombea zaidi ya mara 5 kwa siku. Lakini pia nataka nikukumbushe kitu hichi kimoja, usiache kutufuatilia kupata vitabu, lakini pia kupata Ushauri. Watu waliotutafuta wakapata vitabu, wakapata ushauri, maisha yao yamebadilika. Ni nyanja gani? Ni ya kiafya? Ni nyanja gani ya mahusiano? Ni nyanja gani ya utajiri na mafanikio? Ni nyanja ya kuwalea watoto? Ni nyanja ya kuwa nyota, kutambua hatima yako, kujua wewe ni nani hapa duniani, unahitaji kuwa nani duniani. Usiogope, wewe tutafute, tutakupa maelekezo na Mungu atafanya kazi na wewe kwa jina la Yesu. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.